Umesalimika mpendelevu wa radio na television Ngoma ya Kivu, karibu kufata taarifa ya habari. Kunako mtasari wa habari hizi ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amekuwa katika jimbo za Ituri, nafasi ambako amepata muda kwa ajili ya kuongoza baraza la usalama na la mawaziri katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Walimu wa matarafa jimboni Kivu Kusini wamedai ya kwamba wapewe mshahara kwa namna inavyokuwa ikistahili. Hawa wamepiga goti, imekuwa ni mbele ya ikulu ya bunge jimboni Kivu Kusini. Mara tena karibu mpendelevu wa radio na television Ngoma ya Kivu, kisha ziara ambayo ameendesha katika jimbo la Kivu ya Kaskazini ambayo amekuwa pa Goma, Beni, Butembo. Rais wa Kongo ya Kidemokrasia amekuwa eneo za Bunia, nafasi ambako amepata muda kwa ajili ya kuzungumzia hali kadhaa za usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Felix Antoine Tshisekedi kasema ya kwamba amekuwa akijitahidi ipasavyo kwa ajili ya kukomesha hali ya usalama mdogo yanayoripotiwa mashariki mwa Kongo ya Kidemokrasia. Huyu kasema ya kwamba amekuwa na mambo kadhaa ambayo anahaidi kutekeleza katika Kongo ya Kidemokrasia. Ziara yake Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo eneo za jimbo la Kivu ya Kaskazini Pakasindi, nafasi ambako ameanzisha pamoja na mwenzio ya nchi ya Uganda ukarabati na ujenzi wa barabara toka eneo la Kasindi, Beni, Butembo, Bunagana, Rutshuru hadi Goma jimboni Kivu ya Kaskazini. Wanaohusika na mambo inayokuwa ikizungumzia uhusiano kati ya manchi wameridhishwa na kitendo hicho ambacho rais ameendesha, ni kama wakati wamejadiliana na wapasha habari na televisheni Ngoma ya Kivu.
Husema Toma Furaha, profesa mnamo mkondo wa mambo ya mahusiano kati ya mainchi, kukarabatiwa kwa barabara hizo kutatuma mahusiano kati ya Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakuwa vizuri kisha mkorogano siku zilizopita. Kwake husema ya kwamba inakuwa njia ya kuunganisha pia wakongomani wote kwa jumla na wakaaji wa nchi zingine za East Africa. Kwa hiyo anaongeza kusema kwamba itasaidia pia wachuuzi wanaoleta vitu ama kwenda uzisha mnamo nchi hizo mbili. Ndo kwa maana ni vema wakongomani wote kujihusisha na kazi hizo.
Faida ni ngambo yote mbili, faida ni nchi ya Uganda, faida ni kwa nchi ya Kongo. Inaomba sisi Wakongomani tunaangalia nini priorité yetu, nini tutapata mwa ile barabara ina relier Goma na Kasindi na kwenda Uganda, na tunaangalia zaidi tufanye nini pour que tuprofite na ile barabara iko kwa intérêt ya sie bote ba Uganda na ba Congolais, et au-delà basi peuple mbili, mapeuple zingine za pembeni zitaprofite na ile barabara tunafungula. Na kwetu si wa Congolais, ile barabara tupermettre kufika Uganda bila kupita Rwanda, haina problème na kuendelea zaidi. Tukikuwa na njia ya Rwanda tutapitia pia kwenda Uganda, itatusaidia pia zaidi. Hatuwezi angalia fujo kati ya Rwanda na Uganda, tunaangalia si intérêt yetu comme état congolais, tutapata nini kwa ile barabara. Na kwetu mimi nawaza faida kwa ya mingi, na kuelekea kwa mambo ya kisiasa itasaidia uhusiano zaidi iongezeke kati ya Uganda na Kongo.
Lengo itakuwa kusaidia maendeleo ya miradi ya uchumi ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda.
Walimu wa matarafa katika jimbo la Kivu Kusini wamepiga goti, imekuwa ni kunako ikulu ya bunge jimboni Kivu Kusini. Kiini ya madai yao wamekuwa wakidai ya kwamba pasiwe waliokuwa na pesa nyingi dhidi ya wengine, wakati wote wamekuwa wakiendesha kazi moja katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Maandamano haya yameanzia kunako ofisi ya shirika la raia hadi kwenye bunge jimboni Kivu ya Kusini, ambako walikuwa na vitambaa kadhaa mahali ambapo tungeliweza kusoma yale ambayo wanakuwa wakidai kwa serikali nchini Kongo ya Kidemokrasia. Ilikuwa fursa kwa walimu hawa wanaoungana katika mkutano wao kuweza kuonesha shida kadhaa wanazozipitia kila itwayo leo. Walimu hawa wameonesha huzuni wao wakivaa sashe kunako vichwa vyao, namna ya kualika wanabunge nchini na jimboni kuweza kutoa malalamiko yao kwa wakuu viongozi.
Sisi walimu wa village tulikia déposer mémorandum yetu kusema kama banatuonelea shi balimu baku intérieur, alors que balimu baku intérieur banafundisha sawasawa na mwalimu ba mu ville. Jo sasa shi tulikia déposer mémo yetu kusema batukamate sa gisi ni Balimu bengine baongeze mishahara ya bamwalimu na balipe benzetu bamwalimu ambao hawapokee salaire ya leo. Leo tunatumikisha kusema tutakuwa tunajiabsente un jour par semaine, na kama batujibie kumalalamiko yetu tutafanya grève sèche.
Walimu hawa wamepokelewa na mwanabunge jimboni David Mubalama ambaye ameahidi kuweza kufikisha ujumbe wao. Walimu wameahidi kuweza kuendesha vitendo vingine kadhaa kama haja yao ama ombi lao halijibiliwe kama vile inavyostahili.
Mtetezi wa haki za akina mama na mnenaji wa kikundi Mouvement Rien Sans les Femmes, Solange Lwashiga amechukua tuzo ya kugombea usawa kwa jinsia katika bara la Afrika. Yote imekuwa ni kukubali kazi ambazo amekuwa akitekeleza. Hisia za furaha kwake Solange Lwashiga ambaye amezungumza ifuatayo.
Kuona kazi ninatumika katika muungano Caucus des Femmes zidi ya usawa wa kijinsia, kuweza kuleta jamii lote na wakuu viongozi waheshimu kabisa sawasawa haki ya akina mama, haki ya mwanaume, kusiweze kuwa ubaguzi. Na hiyo tuzo imepaniwa kupitia conference kabambi inayohusika na usawa wa jinsia katika bara la Afrika, na kuona ya kwamba wakuu viongozi wa president wote wa Afrika wanapaswa kuheshimu hiyo usawa wa jinsia. Hiyo conference ilikuwa kabisa kusisitiza na kuambia wajue ya kwamba ni jukumu lao la kuheshimisha haki ya jinsia. Na hiyo tuzo imepaniwa kwa watu 10, mwanaume moja, na katika wale watu 10 kuna mimi Solange Lwashiga wa Sud Kivu, kuna mwenzetu Albertine Kungwa wa province ya Tanganyika, kuna wamama wawili, moja wa Congo Brazzaville, mwingine wa Cameroon, na wengine wote ni wa Kinshasa. Na katika wale wa Kinshasa kuna pia akina mama moja wa Sud Kivu, Mama Elise Muimuzi, naye amepata hiyo tuzo. Na hiyo conference kabambi ilikuwa kabisa kuna watu wengi walitoka barani Afrika, wakuu viongozi wa mama kishujaa kabisa.
Bungeni jimbo Kusini ni kusema ya kwamba kikao ambayo kingibidi kuendeshwa siku ya ine kimeendeshwa siku ya tano. Chanzo ni kwamba mnamo siku ya ine wanabunge kadhaa hawakukuweko idadi ambayo imekuwa ikidaiwa ili wapate kuchagua na kuwa na uamuzi kadhaa haikutekelezwa. Hiyo imekuwa ni mafasirio yake Norbert Yabentaitunda ambaye ni kiongozi makamu wa bunge humo jimboni Kivu Kusini.
Kikao haikuwezi kufanyika sababu wanabunge wote hawakukuja kwa kuweza kukamata hatua fulani fulani katika kikao hiki. Kwa kukamata decision ya wabunge inafaa wawe 32, lakini hatukuenea 32, ndio maana tulirenvoyer hii kikao ya leo kwa kesho. Kesho tuenee 32 wala tusienee 32, tutaamua, tutadécider. Ndio wanakasirika sababu kuna wengi hawakufika. Wao wanafikaka régulièrement, wengine hawafiki. Lakini tujue kama kuna wabunge wengine tulituma Kinshasa hawajafika, watakuja kesho, na wengine wabunge wagonjwa, na wengine wamekuwa na shida fulani fulani, ndio maana hatuwezi kuenea ile namba ya kuweza kudécider.
Mwisho ya taarifa hizi za habari, baki mwaminifu kwa Radio na Televisheni Ngoma ya Kivu.